Huyu kaka huyu jamani, kaka ana bahati huyu. Hey! Yaani kila anachokipanda kaka huyu kinakubali. Amepanda mahindi yamekubali. Cheki ya kijani. Kapanda migomba, ona ilivyozaliana. Hey! Huyu baba huyu jamani, yote ya yote kaja kunipanda na mimi nimekubali. Hadi kamimba ndi. Huyu Lasi sijui yuko wapi jamani. Lasi! We Lasi we! Eh!
Samani, kwani mchungaji nani yako? Ni demu wake? Au ni ex wake? Maana amekaa ndani muda mrefu anakuzungumzia wewe tu. Niambie ukweli, naweza nikakusaidia. Maana yule ni malaya. Alikutongoza watoto usimkubalie. Malaya yule.
Allah.
Wala usiwe na wasiwasi. Mimi mfanyakazi mwenzie. Nilikuwa tu naomba nijue kama nimemkuta basi nikutane naye.
Yupo. Yupo ndani.
Bwana asifiwe.
Milele amina.
Kwema.
Kwema, sijui hapa.
Ah, tunashukuru Mungu bwana. Karibu sana.
Asante, mimi nimekuja kusikiliza wito.
Ya mtumishi, nimekuita. Kiukweli nimeona ile wiki mapato ambayo umenitumia ndani ya wiki hizi mbili kwa kweli sijaridhika nayo, maana mara ya mwisho umenitumia shilingi 3500. Hasa nikasema mtumishi, 3500 kweli ndio utaratibu wa ofisi yetu ilivyo au kuna mambo yamebadilika hapo?
Hapo sasa mchungaji. Sadaka hakuna. Yaani nikisema sadaka namaanisha hakuna. Sasa hivi waumini sio kama vile zamani tumezoea kanisa linajaa. Hamna waumini kabisa.
Mtumishi.
Ndio mtumishi.
Wewe unavyoona sababu ni nini?
Ni skendo zinazoendelea katika mji wetu huu. Ni kuhusiana na wewe hapo. Na nilishakwambiaga usiwe unakula kondoo wako. Waumini wanalalamika.
Ah, sasa. Sikia. Hebu ya mambo tutoke tukaongelee pembeni kidogo, sawa? Hebu twende hivi. Twende. Nyumbani hapa.
Daktari, mgonjwa wangu anaendeleaje?
Kama unavyoiona hali yake. Hayuko vibaya sana lakini pia hayuko vizuri. Nimejaribu kuichunguza hii juisi ambayo amekunywa. Nimegundua kwamba imewekwa sumu na sumu yenyewe ni ya mamba. Sasa kitu ambacho kinanishangaza kwa ufanyaji kazi wa hii sumu na mpaka sasa hivi mgonjwa wako kuwa hai. Aisee, ni Mungu tu.
Allah.
Yaani ni swala la kumshukuru sana Mungu. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo labda tuzidi kumwangalia hali yake itaendeleaje, then tutajua tunafanya Nini kuhusu yeye, lakini kiukweli hata mimi inanishangaza sana.
Sawa daktari, nitashukuru kama mgonjwa wangu atapona, maana ila asante sana daktari.
Toa shaka. Na sisi tupo kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tuzidi kumuombea kwa Mungu, atakaa sawa. Na ndio maana nimeweka karibu na mimi ili niweze kumwangalia zaidi.
Sawa, basi naenda.
Sawa, karibu sana.
Sikia. Namtoa huyo mgeni mara moja. Nikirudi safari yetu iko pale pale. Tunaenda Aga Khan kwa Dr. Koi kupima hiyo mimba. Nahitaji kujua nalea mtoto wangu au sio wa kwangu. Sawa. Sawa. Jiandae. Tunaondoka.
Hivyo mwanamke, hivi mimi unanichukuliaje wewe? Eh? Umeondoka hapa tangia asubuhi, haujaaga, haujafanya chochote kile. Kumbuka unaishi na binadamu, hauishi na mnyama. Wewe umeondoka mimi umeshindwa kuniaga. Hata kama mapenzi yamekwisha kwangu, usinifanyie kitu kama hiko. Je, huko umepata tatizo?
Sawa mume wangu. Mimi hapa asubuhi nilivyotoka nilienda kwa yule lasi yule kufuatilia yale mambo yetu yale. Sasa nilipofika pale katika kuangalia hivi nikamkuta lasi ameanguka chini, ikabidi niende nikamwangalie. Kwenda pale kumwangalia lasi nikamkuta anatoka mapovu mdomoni. Ikabidi nikamtafute kijana anisaidie kumpeleka hospitali. Nilipofika kule hospitali, daktari alisema kwamba yule mgonjwa amenyweshwa sumu. Tena sumu yenyewe ya mamba.
Nisikilize. Kwa hiyo wewe kwa akili yako umeamua mimi kunidanganya, si ndio?
Mimi sikudanganyi mume wangu, nakwambia ukweli.
Sikiliza. Peleka shanga zako ndani, twende hospitali. Kwani kuna mbali gani hapa na hospitali? Njia mwongo fupi tu. Unaweza kumdanganya pochi wazi? Pochi wazi mimi nadanganyika. Mimi nadanganyika slice. Kaweka shanga twende hospitali. Blood makwizi juu za ile wewe, blood msondongoma wewe. Mnadanganyika kila siku. Ah, twende hospitali nikamwangalia yule lasi kama kweli yupo.
Mchungaji, acha nikwambie tu ukweli. Pale kanisani waumini wote wametukimbia. Na sababu ni nini? Wewe ni muhuni, unatembea na kila msichana utakayemuona pale. Halafu sio hicho tu. Kingine wanasema kwamba wewe ni Muislamu, sio Mkristo. Sasa hapo kuna ukweli wowote?
Mtumishi, unajua mimi nimefanya na wewe kazi kwa muda mrefu na kuna vitu ulikuwa huvijui. Kiukweli mimi baba yangu ni Muislamu, mama yangu ni Mkristo. Na mimi nimeishi kwenye misingi ya dini ya Kiislamu kabisa. Na hata mke wangu nimemuoa kwa dini ya Kiislamu. Ila kulingana na maisha namna nilivyokuwa nakwenda kunipiga, napambana sana, lakini maisha yangu akawa yamekataa. Nikawaza mimi na kipaji fulani hivi cha uchungaji. Nikajiongeza kwenye kipaji changu, nikajifanya kuwa mchungaji, lakini mimi sio mchungaji real, mimi ni fake. Lakini nashukuru umenipokea vizuri. Sio leo mdogo wangu. Nataka labda kujua sasa kulingana na hizi skendo zote hizi, kama unavyoniambia kwamba waumini hakuna na pesa hakuna, tunafanyaje?
Sasa hapa kwa mimi ninavyoona, yani hapa tungeama. Tungeama kabisa. Maana sasa hivi hapa hakuna waumini, waumini wote wametuama, wameona bora waende zao kwa Mwamposa.
Sisi hapa tuhamie Chanika au maeneo mengine ya mbali. Hilo ndo wazo langu.
Sawa. Anyway, hilo nitalifanyia kazi taratibu, haina shida. Ila kwa sasa hivi siko sawa. Vipi hapa? Hujaja na chochote? Wiki hii hujakusanya chochote?
Sasa mchungaji, hizo hela zinatoka wapi? Na nimekwambia hakuna sadaka, hakuna waumini. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa nategemea nikuombe nauli wewe.
Ah. Sawa basi nitakutumia basi, ama hapa sijatembea na hela. Sawa. Sawa mtumishi. Lakini ukifika pale fungulia mziki mpaka mwisho, watu wajue. Sawa? Fungulia mziki.
Sawa.
Yaani wewe fungulia hata kama uko peke yako, fungulia mziki mpaka mwisho, sawa? Eh. Baadaye basi.
Sawa.
Okay.
Wewe njoo hapa. Njoo. Ehe. Kulikoni na mabegi saizi?
Naenda mnadani.
Unaenda mnadani umefungasha hivi?
Dada, naomba unisikilize. Nimeamua tu mimi kuondoka, sababu maneno ya shemeji yako yameniumiza sana. Nimeamua niondoke nikuachie wewe nyumba na mme wako. Mchungaji akija kuniulizia, utamwambia sijui alipo.
Sikiliza nikwambie. Naomba uchukue mabegi yako, mizigo yako, rudisha ndani. Kwa sababu mimi sitaki ugomvi na huyo mume wako. Usubiri huyo mume wako akirudi ndo umwage. Sijui unanielewa? Au unakimbia vipimo?
Wewe ungesema tu saizi. Mimi ningepata la kusema huko mtaani. Kwa sababu ungenipa umbea wote kamili full dose. Mimi ningejua cha kusema lasi. Saizi ningekuwa nafika mtaani najua naanzia wapi na malizia wapi. Mchungaji gani na mwaga taarifa yake, kafanya nini na mwaga taarifa zake. Mimi nakaa na kitu. Mimi kama bahari ningemwaga uchafu wote nje. Umenikosea mwanangu lasi, ila shega dole. Sijapenda wala nini.
Mbona sikuelewi Yoya? Kwa hiyo sasa hivi tunakuwa tunakutana hapa.
Sio hivyo kipenzi. Ujue pale home ya Yusho, yani home ishakuwa jao tayari. Kuna bi mkubwa wangu ambaye amefika pale nyumbani naishi naye. Yani huyo ndo ameita vipengele. Yani ukienda tu akikuona inakuwa noma sana. Ila usinifikirie vibaya mpenzi wangu, tafadhali.
Yaani Yoya, naona kabisa unanidanganya. Au una kidemu chako? Au umeoa? Wewe niambie tu, mbona kawaida.
Switi, sijaoa, sina demu wala sijafunga ndoa. Ila nyumbani kipengele ni mama yangu na ni mama yangu mzazi.
Kwa hiyo unaishi na mamako?
Sio kuishi na mama yangu tu switi. Yaani naishi na mama yangu, nakula anachokula yeye, tunalala na kuamka pamoja.
Yaani bado sijakuelewa.
Yaani ni mamako unaishi naye, mnalala wote, tena chumba kile kimoja.
Of course, na ni mama yangu mzazi.
Yoyo anaona wewe unaniona kama mtoto mdogo. Sasa sikia, mimi nataka twende nikamuone wewe mama yako.
Hebu nisikilize. Kwa nini ulikuwa unataka kutoroka? Nini nakuuliza? Kwa nini ulikuwa unatoroka?
Baby.
Wewe nisikilize. Yaani baada ya kukwambia tu kwamba nakwenda, nikirudi tunakwenda hospitali kupima. Nilivyotoka tu na ukataka kukimbia kutoroka. Ina maana bila mke wangu kuona wewe ulishanitoroka, si ndo manake? Sasa sikiliza. Usipate tabu ya kutoroka. Nataka uniage ndio nakwenda wapi. Moja, mbili. Kabla hujaondoka niambie ukweli, mimba ya kwangu au sio ya kwangu?